Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ulil mada wasallim allahumma taslima ila yaumi yadumu abada, amma ba'du. Katika mfululizo wa kueleza manufaa mbalimbali ya dhikri, leo tunaeleza manufaa ya jina la Mwenyezi Mungu Alhamid, manufaa ya jina la Mwenyezi Mungu Alhamidu, manufaa ya jina la Mwenyezi Mungu Alhamid. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walillahi lasmaul husna, Mwenyezi Mungu anayo majina mazuri, fadiuhu biha, muombeni kupitia majina hayo. Kwa hiyo leo tunaleta jina la Mwenyezi Mungu Alhamid, manufaa ya jina la Mwenyezi Mungu Alhamid. Wanasema wanachuoni, atakayesoma jina la Mwenyezi Mungu Alhamid baada ya swala ya subhi, akasoma jina la Mwenyezi Mungu baada ya salati subhi mara 99, mara 99, kisha akatufia kwenye viganja vyake, kisha akatufia kwenye viganja vyake na akapaka usoni kwake. Kutufia ni ile kutema, lakini huteme ile, akafanya hivyo. Atakayesoma jina la Mwenyezi Mungu baada ya salati subuhi akalisoma mara 99, kisha akaweka viganja vyake akavitemea temea kidogo kidogo, akafanya hivyo, akapaka uso wake, anapata mambo yafuatayo. Atahu Allahu Taala al-izza, kwanza Mwenyezi Mungu atampa utukufu mbele za watu. Mtu ambaye anasoma jina Alhamid kila siku baada ya kuswali salati subhu akasoma mara 99, halafu akapulizia kwenye viganja vyake, halafu akapaka usoni kwake, atahu Allahu Taala al-izza, Mwenyezi Mungu atampa utukufu mbele za watu. La kwanza. Kisha atahu Allahu Taala an-nasra, Mwenyezi Mungu atampa nusura ya kunusurika na baadhi ya mabalaa. Atahu Allahu Taala an-nusra au an-nasra, Mwenyezi Mungu atampa mtu huyo kunusurika na mabalaa tofauti tofauti. Faida ya tatu, nawara Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu ataupa nuru uso wake. Nawara Allahu wajhahu, Mwenyezi Mungu ataupa nuru uso wake. Hiyo ni faida ya kwanza, ya pili, ya tatu. Faida ya nne, atakayedumu kusoma jina la Mwenyezi Mungu Alhamidu mara 62 baada salati subuhi na baada salati al-maghribi, atakayedumu kusoma jina la Mwenyezi Mungu Alhamidu kila baada ya salati subuhi na kila baada ya salati al-maghribi, akalisoma mara 62, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa faida ya nne, maqaman mahmuda. Maqaman mahmuda, atampa cheo kitakachosifika kiyama. Mwenyezi Mungu atampa maqaman mahmuda, Mwenyezi Mungu atampa cheo kitakachosifika kiyama. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, Mwenyezi Mungu atampa sifa za kusifika vizuri kiyama. Faida ya tano, Mwenyezi Mungu atampa sifa ya kusifika vizuri siku ya kiyama. Atakalisoma jina la Mwenyezi Mungu Alhamid mara 100 kila baada ya swala, atakalisoma jina la Mwenyezi Mungu Alhamidu Mara 100 kila baada ya swala, la yamutu illa minas salihin, hawezi kufa isipokuwa Mwenyezi Mungu atamua katika watu wema. La yamutu illa minas salihin, hawezi kufa mtu huyo isipokuwa atakufa katika kundi la watu wema. Kwa hiyo hiyo ni faida ya sita ya jina Alhamid. Kwa hiyo tumetaja jina Alhamidu linatumika mara ngapi, kwa wakati gani, na unalitumia vipi, na sifa zake ni zipi. Tunaishiliza hapo katika somo letu la uradi, faida za uradi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.